أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك يا رب حق حمدك، أحمدك حمدا يليق بجلالك، وأصلي وأسلم على خير أنبيائك وإمام المرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. صل على محمد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. صدق الله العلي العظيم. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola mlezi wa watu. Malikin nasi, mmiliki mfalme wa watu. Ilahi nasi, Mola wa watu. Min sharri alwaswasi alkhannasi, najilinda na shari ya mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma. Tumeona katika darsa zilizopita kuwa tunahitajia sisi katika malezi yetu, katika umiliki wetu wa vitu tunavyovimiliki, katika nafasi tunazopewa, tunahitajia sisi kumweka Mungu mbele, kumtegemea, ili tuweze kupata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na majina haya matatu ya Mwenyezi Mungu yametumika kujilinda na shari ya mwenye kutia wasiwasi. Baadhi ya mufassirina wamesema min sharri alwaswasi, kuna mudhafu iliyojificha hapa, min sharri dhil wasiwasi. Tunajilinda na shari ya mwenye kutia wasiwasi ambaye ni sheitani. Na neno wasiwasi ni neno ambalo kiasli linatokana na mapambo ya mwanamke, hasa vitu kama vile bangili vinapogongana, ile sauti inayotoka ndio asili ya neno hili, kugongana kwa hili, yani mapambo. Sauti inayotoka pale wameita kwamba ni wasiwasi. Ni neno ambalo linafanana na kile kitendo, ni kama kusema pikipiki, tuktuku. Pikipiki imeitwa kuwa ni pikipiki kwa sababu ya sauti yake. Neno wasiwasi limeitwa wasiwasi kwa sababu ya sauti. Kwa hivyo ni kama ismu sauti, sautul huliy, sauti ya mapambo. Na kwa nini mwenye kutia wasiwasi ameitwa kuwa anatia wasiwasi kwa maana ya kutoa sauti ya namna hiyo? Ni kwa sababu namna ambayo humtia wasiwasi binadamu huwa ni kama namna ya kunong'oneza, namna isiyosikika.
Unapomnong'oneza mwenzako, kinachosikika pale ni sauti ya namna hii. Hiyo ndiyo ilotengeneza neno hili alwaswas. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba namna ya sheitani kumwingia binadamu ni namna iliyojificha, ni sautun khafitun, ni sauti iliyojificha, haisikiki. Kwa lugha nyingine, sheitani haji moja kwa moja akakushawishi kwa sababu una fitra. Sheitani huja kwa njia iliyojificha, kama vile kunong'oneza. Haji kwa wazi akakuambia uzini, lakini huja kwa njia nyingine, kisha akakutia mweleka ukaingia katika zinaa. Kwa hivyo ulama wanasema kwamba makusudio ya neno hili ambalo lina asli ya sauti za mapambo hasa ya mwanamke yanapogongana, likachukuliwa likafanywa ni neno hili, neno yuwaswisu lilokwenda kwenye kitenzi, baadaye lilifaa kutumika kwa sauti yoyote ile ambayo imejificha. Thumma utlika ala ayi sautin khafitin, kisha likatumika kwa sauti yoyote ile anayoitumia mtu iliyojificha. Lakini maana yake nini? Ma yakhturu fil qalbi, ni yale yanayosemwa ndani ya moyo, yanayojiri ndani ya moyo. Yani kuna kusemezwa na sheitani kwenye moyo kabla ya kutenda. Ndio utaona mara nyingi anaitaka kuiba, ile khiari ya kuiba ni mazungumzo ya nafsi, hadithul qalbi. Sheitani anakwenda moja kwa moja kule, na tutaona makusudio ya fi suduri annasi, kwamba anakwenda moja kwa moja, anazungumza ndani, sauti ambayo haisikiki nje, anakuelekeza ndani. Kwa hiyo kabla mtu hajazini, waliyadhu billah, huwa anazini kimawazo, anazungumza na nafsi yake kuhusu zinaa, huwa hazini ghafla. Ule mvutano uliokuwa ndani ya nafsi yake baina ya kuiba na kutokuiba ndiyo mazungumzo yaliyokuwa ndani yaliyojificha. Sheitani ana sikio lake la kuzungumza katika moyo, kwa mujibu wa hadithi. Kwa mujibu wa hadithi ni kwamba hii mioyo ina masikio. Ni taabiri ya kuonesha kwamba sheitani moja kwa moja anazungumza nayo. Unafikiria. Kwa hiyo mwanzo wa kutenda ni mawazo, mwanzo wa kutenda ni kufikiria juu ya kile kitendo. Ukiweza kushinda mawazo yako juu ya maasiya, huwezi kuingia katika maasiya. Yaani wewe jitahidi kuzuia kufikiria kutenda maasiya. Usifikirie kujizuia kutenda moja kwa moja, fikiria kuzuia nafsi yako juu ya kutenda maasiya. Kule kufikiria kutenda ndiyo hatua ya kwanza inayompelekea binadamu kwenda kutenda, kwa sababu sheitani yuwaswisu fi suduri nnas. Sasa mambo ambayo yanajiri katika moyo wa binadamu ni mengi, mema na maovu. Ukifunga mlango tangu asubuhi, tangu mapema, ukazuia kuzungumza na nafsi yako mambo ya maasiya, nafasi yako ya kuasi itakuwa ni ndogo sana. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotueleza. Lakini kwa mujibu wa aya nyingi za Qur'ani ambazo nyie mnazifahamu, kwa sababu ulamai wamekwenda mbele zaidi, kama Sheikh Jawadi Mughniya amesema as-sautul khafiyu alladhi la yuhassu, kwamba maksudiwa ni sauti iliyojificha ambayo haihisiwi, hawezi kuhisi mtu, lakini ni sauti ya shetani. Sasa ulamai wamekwenda kufikia hadi ya kusema kuwa njia ya sheitani Katika kumsukuma binadamu kwenda katika maasi sio njia ya wazi, siku zote ni njia iliyofunikwa, iliyojificha, haji moja kwa moja. Qur'ani kwa mujibu wa aya nyingine nyingi zinatufunza kwamba kule kujificha kuko kwa aina nyingi. Sheitani hutumia njia nyingine ya kujificha, ni kama vile wewe unapotaka kumpa mtu kitu ambacho si kizuri, lakini ukakifunika kwa kava nzuri, kwa mfuko mzuri, kiasi kwamba akitizama ule mfuko anaamini kwamba kilichomo ndani ya mfuko ule ni kizuri, ni kitu chenye madhara, pengine ni bomu, lakini ukalifunika wewe ukaweka na zile karatasi zile za zawadi na upendeza, ukamkabidhi. Kila anayeona anatamani, lakini atakapochukua kitakachotokea baadaye sio kile alichokitarajia. Kwa lugha nyingine, sheitani hupamba mambo, dhahiri yake ikaonekana nzuri, lakini batini yake iliyojificha mbaya. Chambo cha sheitani ni kizuri, ni kama vile unavyomwekea wewe samaki chambo, akaona kuona mpenda sana, lakini akikiendea kile chambo baadaye hugundua kwamba sivyo alivyotarajia. Na hiyo ndio ahadi ya sheitani. Ukisoma katika Surat Al-Hajr aya 39 na aya ya 40, pindi sheitani alipofukuzwa katika rahma ya Mwenyezi Mungu, aliapa akamwambia Mwenyezi Mungu, fabima aghwaitani, basi kwa sababu ya wewe kuniachia mimi nipotee, kuniachilia, aghwaitani. Akaapa akasema, la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia vitu manake katika ardhi hiyo, huko duniani tukienda, na kwamba wanapelekwa duniani hawa kuishi Adam na dhuria yake, mimi la uzayyinanna lahum fil ardhi. Maana yake aliapa kwamba naapa nitawapambia katika ardhi. Kupamba kawaida kuna kifanya kitu kisichokuwa halisi kionekane kwa sura tofauti. Maanake mwanamke anapojipamba ni tofauti na akiosha uso wake akabaki katika hali ya kawaida, sio? Na hasa wanawake wa sasa hivi ambao kope sio za kwao, rangi si ya kwake, macho si ya kwake, alafu akanawa uso tu, pengine amekwangua hata kope, basi anakuwa kama jini. Lakini anapojipamba anaonekana muonekano unaovutia zaidi. Maapizo na kiapo cha sheitani ni kwamba atawapambia, yani atawaonesha kinyume na uhalisia. Kila anayeona atavutiwa, lakini akifika kilivyo sivyo alivyokiona. Kwa hiyo aliapa akasema, qala rabbi bima aghwaytani, maanake yeye hamkanushi Mwenyezi Mungu. Alisema, ewe Mola wangu mlezi, kwa kuniachia mimi nikapotea hivi, kwamba hukumu yangu ni kuingia motoni, ewe Mola wangu mlezi, la uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia vitu katika ardhi, kisha wala ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila waja wako katika hao ambao ni wasafi, waliosafishwa, waliotakaswa. Manake mukhlasu ni yule aliyetakaswa, msafi, yule aliyemtanguliza Maliki yaumiddin, rabbin nasi, maliki nasi, ilahi nasi, akatambua hivi huyu si mwezi. Ibilisi shaitani alikiri tangu zamani kwamba kuna ambao siwawezi, kwa sababu hawa watakuwa wanamkimbilia Mungu.
Wanamsogelea Mungu. Wakishamsogelea Mungu, na ndio maana akaitwa al-khannasi, yeye hurejea nyuma, hukimbia mazingira yale, hawezi. Kwa hivyo katika njia za sheitani ni kupamba jambo likaonekana nzuri, lakini uhalisia wake si zuri. Aya nyingi za Qur'ani mnazifahamu, zinathibitisha hilo. Katika namna ya kumwendea binadamu sheitani iliyojificha, imma kwa kupamba mambo au kwa namna nyingine katika kufahamu maana ya yuwaswisu. Qur'ani pia imetumia neno wahi, kwamba sheitani na yeye ana wahi. Sasa wahi maana yake ni nini? Tunapozungumza wahi, tunazungumza mawasiliano baina ya muumba na kiumbe kwa namna isiyokuwa wazi, sio ya moja kwa moja. Ndio maana ya wahi, kwamba Mungu anamuongoza mtume au kiumbe chochote kile kwa namna isiyokuwa ya dhahir. Anapata muongozo lakini kwa namna iliyojificha. Kwa mfano nyuki, kule kufanya majengo yao ni katika miti na majabali, ni kwa sababu ya wahi wa Mwenyezi Mungu. Wa auhaina ila an-nakhl an ittakhidhi min aljibali buyutan. Naam, namna fulani iliyojificha haiko wazi, lakini nyuki ameongozwa kufanya kile anachokifanya. Neno wahi tumesoma katika aya tunaisoma mara nyingi katika Suratul Qasas. Ummu Musa, mama yake Musa, hakujiliwa na malaika. Malaika akamwelekeza kwamba bwana, mtoto wako huyu ili asalimike, muweke katika sanduku hili, mtupe katika mto huu, na kwamba atapelekwa na maji haya na tutamrejesha kwako. Haya ni mambo ambayo mama yake Musa alikuwa na matumaini ya 100 kwa 100 alipokuwa akiyatenda, lakini ni kwa sababu ya muongozo wa Mungu wa namna isiyokuwa wazi. Na Mungu anathibitisha katika Suratul Qasas akisema, wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi, kwamba tulimfunulia, tulimpa wahai ummi Musa. Hakuna anayesema kwamba alijiliwa na malaika, hapana. Yeye alijihisi kwamba anapata muongozo na msukumo afanye vile. An ardhiihi, nyonyeshe. Wa idha khifti alayhi, ukihofia kwamba anaweza kupatwa na madhara, faalqihi fil yammi, mtupe katika mto. Sasa haya aliyafanya kwa wahi, ndio tukasema daraja ya chini ya wahi inaitwa nini? Ilhamun. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha. Ilham. Huu mwongozo hauko wazi, unajikuta katika hali ya kwamba unataka ufanye jambo. Kuntu yadahu, kuntu ainahu. Mungu anasema kwamba unapokuwa mu'min, Mungu atakuwa ndio jicho lako, atakuwa ndio mguu wako, atakuwa Mungu ndio mkono wako, lakini wakati huo unahisi. Maana yake ni kwamba hutofanya ila kwa msukumo wa Mungu, kwa kuelekezwa na Mungu. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani, ikiwa wahai ni mwongozo unaotoka kwa Mungu ambao hauko dhahir, hauko wazi, hauonekani, na mashaitani pia wana wahi, wanatoa mwongozo lakini umejificha, kiasi kwamba unatenda wewe lakini kwa msukumo wa sheitani, kwa ufunuo wa sheitani. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul An'am, wakadhalik, na vivyo hivyo, ja'alna likulli nabiyyin, tumemfanyia kila nabii, aduwan shayatin al-insi wal jinni, kuwa ana adui ambao ni mashaitani katika majini na watu, katika watu na majini. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi zukhrufal qawli ghurura. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi, Mashaitani hawa yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi, wanapeleka wahai, wanaathiriana kwa namna isiyokuwa ya wazi. Mashaitani katika mainsi na majini. Tumesema binadamu pia ni anaweza kuwa shaitani, minal jinnati wan nasi. Wa Qur'ani inasema katika surati al-Baqara, wa idha khalau ila shayatinihim, khalau ila shayatinihim, hawa ni binadamu wenyewe, kwamba wakikutana na mtume wanamwambia tuko pamoja, lakini idha khalau ila shayatinihim, wakiwa faragha na mashaitani wao huwaambia kwamba sisi hatuko naye, innama nahnu mustahzi'un, sisi tunawafanyia istihzai tu. Na shayatinihim kule katika surati al-Baqara makusudiwa ni wale vichwa ambao wao wakituma wanafiki na vibaraka wao waende wakaishi na mtume. Abdullah ibn Ubay ibn Salul aliishi na mtume Madina, aliswali na mtume, alifanya mambo mengi na mtume, lakini akirudi Maka anaenda kukutana na nani? Na kina Abu Sufiani, na kina Umayya ibn Khalaf, na kina Abu Jahli. Kwa hivyo idha khalau ila shayatinihim, mashaitani wao. Sasa aya hii katika surati al-An'am inaonesha kwamba kuna wahi unaojiri unaopita baina ya wale waovu mashaitani. Kuna miongozo isiyokuwa wazi, lakini katika mahallu shahid zukhrufal qawli ghururan. Zukhrufal qawl ni kauli iliyopambwa, maneno yaliyopambwa mazuri yenye kuvutia, ndio ile la uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia katika ardhi waone kile ambacho nakitaka mimi kiovu, wakione ni chema, wakikwae, kisha hatimaye wagundue. Na Qur'ani inasema vile vile katika surat al-An'am aya 121, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Naam, inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, mashaitani huwa wanapeleka wahai kwa wale watu wao wenye kuwatawalisha, wenye kuwapokea, wenye kuwafanya ni miungu. Tumesema ilahu nnas, eh? Na tukasema katika majina haya matatu ndimo ambamo sheitani hufanya kazi. Akishaingia katika nafsi yako, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona yule ambaye amefanya matamanio yake ndiyo Mungu wake? Kwa hivyo wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, hakika mashaitani hupeleka wahai kwa wale waliowatawalisha ili wawajadilini nyie. Kwa hiyo kuna mijadala mingine ni wahi wa shaitani. Kuna ukanushaji mwingine hoja zake zimejengwa kutokana na msukumo wa kishaitani kwa namna isiyokuwa wazi. Ndio utaona tumezungumza rabbi nnas, maliki nnas, ilahi nnas, tukazungumza ulezi, tukazungumza umiliki na utawala, tukazungumza uungu. Firauni akawaambia watu wake, la urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashadi, mimi sikuonesheni ila ninayoyaona kuwa mazuri, nisikilizeni mimi, kila ninalokuelekezeni nzuri. Wala ahdikum illa sabila rashadi, na wala sikuongozeni ila njia iliyonyooka. Yani Firauni na yeye pia anatumia zukhrufal qawli, maneno yaliyopambwa, anatumia neno arrashadi, rushdun, hidaya, kwamba kazi yake vile vile ni kuongoza watu katika njia nzuri. Kwa hivyo la urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashadi, sikuonesheni ila ninayoyaona kuwa mazuri.
Wala sikuongozeni ila katika njia iliyonyooka. Tizameni siasa ya dunia leo hii, siasa tunayoishi, siasa katika familia zetu, katika jamii zetu. Mwanasiasa anaposimama huzungumza tu zukhrufal qawli, maneno mazuri mazuri yote ndo anaweka mbele, hawezi kuzungumza maneno mabaya. Huwaonesha wale waliokuwa nyuma yake kwamba anapigania haki yao, lakini uhalisia kumbe anapigania maslahi yake yeye. Akawakusanya, akajaza mpira ule mpaka upepo ukajaa, kwamba ninawapendeni sana, napigania haki yenu, mmedhulumiwa sana. Lakini lile la ndani halisemi yeye kwamba najipigania mimi, nataka cha kwangu mimi, nataka mimi niwe, hasemi lile. Akishavuka mto, kimya. Na sisi binadamu kwa sababu ni warahisi kusahau, ikibakia miezi kadhaa anarudi tena na ajenda ile ile, anatupigia debe mpaka tunafikia mahala tunaimba wimbo wake. Tukimaliza, ima tukishinda au tukishindwa, ikathibitika tumeshindwa, ndio wakati huo utaelewa kwamba yeye ni nani. Akishajua tu kuna kushindwa, akakiri kwamba sasa hapa hakuna kwa kwenda. Hata yale maslahi madogo ulikuwa ukiyapata kwake hupati. Ulikuwa ukija ukilalamika mwanao ni mgonjwa, anakupa chochote, lakini yeye alikuwa ana invest. Tizameni lugha ya dunia leo hii, haki za binadamu ni zukhrufal qawli, ni kauli nzuri sana, hakuna anayepinga, sio? Uhuru wa binadamu, haki za mwanamke, lakini ni ukweli gani uliojificha chini ya hayo? Huu ni mfuko mzuri tu uliofunika shari ambayo imo ndani kule, na dunia inaendeshwa na zukhruful alqawli. Ndivyo inavyopelekwa dunia leo hii. Demokrasi tena ianzie kuanzia katika familia. Hatutaki familia za kizamani ambazo baba ndio kichwa, yeye anasema kila kitu. Katika wanaopigania haki za wanawake wamekuwa mara nyingi wakisema kwamba bado kazi ya mwanamke nyumbani haijapewa thamani kifedha, kwamba kuosha kwake vyombo, kufua kwake, kupasi kwake panatakiwa papewe thamani ya kifedha. Ukiyasikia haya na mwanamke akiyasikia anatia wazimu kabisa kwamba du, kama kuna vyama vya kupigania haki za wanawake ndio ataingia kwa nguvu zote, kuna ukombozi. Lakini wale walioanzisha mambo haya walikuwa na malengo gani? Hili blanketi waliofunika kilichokuwa ndani nini? Hivi leo hii kwa kumtoa mwanamke ndani, kwa sababu tatizo letu sisi ni kudhani kwamba maendeleo yanapatikana kwa kuzalisha bidhaa sana. Kwa hivyo tukawatoa watu sana wakazalishe, bila kufahamu kwamba maendeleo makubwa yanapatikana kwa kuwekeza zaidi kwa kuzalisha binadamu wazuri. Hata kama wanamiliki kidogo, wakawa binadamu wazuri. Tukamtoa yule mzalishaji mkubwa wa binadamu mzuri, tukamwambia toka huku na wewe ukazalishe bidhaa. Sote twende tukazalishe bidhaa. Tumwachie mtu wa tatu, yeye aendelee kubaki hawa, na tunasema mara nyingi aendelee kufuga watoto. Ni tatizo gani lilotokea mpaka mwanamke akatetewa haki zake, akatolewa ndani? Haya hayazungumzwi. Hivi kuna Mtanzania yoyote aliyokuwa huku mashariki mwa Afrika anayesema kwamba kwa kuwa mimi ninauza nyanya, nauza miogo na viazi, siibiwi pesa zangu na Marekani? Kuna anaweza kusema pale kwenye viazi vyako kuna pesa ambayo inakwenda Marekani? Unaweza ukaamini hilo? Pengine ukaona la, mimi hayanihusu haya, mimi ningeshanunua viazi vyangu huko nikivileta Kilombero na vipanga chini nauza, hayanihusu.
Lakini hata wewe unauza nyanya, kuna sehemu ya juhudi zako zinachukuliwa na Marekani. Sio tu kwa mitandao. Soko huria ni kitu kinavutia sana. Kuna mtu anayesimama dhidi ya soko huria? Masoshalisti wameanza kuisha, wajamaa wameanza kutoweka, hata China yenyewe ina mabepari sasa, kina Jack Ma na wengine, sio? Haya, nani anayepinga soko huria ambapo wewe unaambiwa unanunua unachotaka unapotaka? Na bei sasa si kama vile ya kijamaa ya kwamba tunaweka bei hata ya kibiriti. Hapana, soko ndilo linaloamua. Ukiona hapa bei ni ghali, nenda kanunue rahisi. Huyo wa ghali akikosa wateja atashusha mwenyewe. Soko ndio linaamua, sio? Kwa hiyo vitu vizuri zuri vinaonekana mpaka inafikia mahala mtu kama Mtanzania sasa anaona kuvaa shati la A to Z ni aibu. Avae shati la kisasa lina nembo kubwa kubwa zuri linavutia, na unaona kwamba jambo hili mashallah ni maendeleo. Kwa muda huu uliobaki, labda nitoe mfano tu mmoja katika soko huria. Kwa nini katika soko huria mimi siwezi kuchukua pesa za Tanzania nikaenda nazo Marekani nikanunua chochote, nikaenda nazo Dubai nikanunua chochote, duniani kote si pesa ile? Na kama ni pesa, maana yake ina thamani. Na kama ina thamani, kwa nini siwezi kuitumia popote nikanunua chochote? Imekuwaje leo dunia ikawa inatumia dola tu? Hivi ni khiari yetu sisi kutumia dola ikawa ndio sarafu na noti ya kimataifa? Kiasli thamani ya kitu haishuki. Kiasli thamani ya kitu haishuki. Yaani mtu kusema bei ya shati imepanda, hapana, haiwezi kupanda wala kushuka. Thamani ya kitu iko vile vile ilivyoumbwa. Kinachotofautiana ni ile purchasing power ya fedha, yani PP, purchasing power, uwezo wa fedha kununua kitu. Kwa hivyo kama hii shati ilikuwa inauzwa 500, sasa inauzwa 1000, tatizo sio shati. Tatizo ni uwezo wa fedha kununua ile shati. Thamani yake iko pale pale, lakini thamani ya pesa inakuwa hailingani na thamani ya ile bidhaa. Kwa hiyo bidhaa haijapanda bei, bali pesa ndio imeshuka thamani. Huo ndio ukweli. Kwa hivyo hakuna bidhaa inayopanda bei na kushuka, hakuna, bali fedha ndio inapanda thamani au inashuka. Ile purchasing power yake ndio inaweza ikawa kubwa au ndogo. Sasa kiasli pesa ilikuwa na thamani, kwa sababu pesa ilikuwa ikipimwa duniani kote kwa dhahabu. Thamani ya pesa kwa dhahabu. Waarabu walitumia dhahabu lakini na fedha na madini ya fedha. Kwa hiyo dinari ilikuwa ni ya dhahabu na dirhamu ni ya fedha. Kwa hiyo wakati huo kile unachokinunua unakinunua kwa thamani yake halisi, kwa sababu kinapimwa kwa dhahabu. Na ni mpaka miaka ya karibuni sana hali hii ndivyo ilivyokuwa, mpaka miaka ya karibuni. Lakini baada ya vita kuu ya pili, Marekani hakupigana vita vile, kaingia mwaka wa mwisho akayafanya yale aliyofanya kule Japani, akaiba ushindi ule, ushindi wa wenzake akaupokonya, ukawa ni ushindi wake. Wenzake wako hoi, wameumia na vile vita, na yeye alikuwa akisupply kwao silaha na bidhaa mbalimbali wanazohitajia. Kwa hivyo mpaka wanamaliza vita au ule mwaka wa kabla mwaka wa mwisho wa vita, Marekani ana 2/3 ya dhahabu yote duniani. Yani ana akiba ya 2/3 ya dhahabu yote duniani. Wenzake wakitahamaki, hali yao si nzuri.
Ndio unasoma katika historia makubaliano ya Bretton Woods kule Marekani mwaka 1944. Nchi 44 mwaka 1944 zikakaa, wakaanza kujadiliana, na yeye alikuwa na nguvu sasa ya kusema. Wenyewe wanasema no pay no say. Ametoa, anawadai, amewasaidia, sio silaha tu, na mahitajio mengi walikuwa wanahitajia wakati wa vita, katoa. Wamekaa kikao ambacho matokeo yake pakaanzishwa na World Bank na IMF kutokana na kikao hicho. Lakini kubwa alilofanya ni kuwashawishi walimwengu, nchi 44 na wawakilishi zaidi ya 70 na kutoka katika nchi nyingine duniani. Akawashawishi kwamba dola sasa itumike kimataifa kama fedha ya kimataifa. Na wao wakakubali kwa sharti la kwamba iwe inaakisi dhahabu. Yani iwe inaakisi nini? Kiwango cha dhahabu. Yani unapotoa dola inalingana na dhahabu kiasi fulani. Na haya makubaliano yakapita, na dola ikaingia uwanjani, ikasambaa, na wazungu wa Ulaya wakatumia bila wasiwasi. Ina maana kwamba nikichukua dola ile nikanunua dhahabu, naweza nikaweka, na naweza nikaenda benki nikataka dhahabu nikapewa kwa dola ile, kwa sababu karatasi ile ina thamani ya ile dhahabu. Na wana vipimo vyao vya kwamba kiasi gani cha dhahabu kitakuwa na kiasi gani, thamani ya kiasi gani cha dola. Lakini sasa Marekani imekwenda mpaka imefikia vita vya Marekani na Vietnam miaka ya 60 mpaka ya 70. Vita vile vimekuwa vikubwa kama matokeo ya vita baridi. Vietnam kuna kaskazini na kusini, kuna upande una mrengo wa kisoshalisti na upande una mrengo wa kibepari. Ni kama vile Korea kaskazini na kusini. Kusini wana mrengo wa Kimarekani wa kibepari, kaskazini mrengo wa Kirusi wa kijamaa. Amejaribu kuwa train kijeshi, kawapa askari, kawapa silaha ili wapigane na kaskazini. Lakini vile vita vikao vibaya sana kwa Marekani, hali yao ikawa ngumu. Lakini Ulaya inashangaa, mbona Marekani bado anaweza tu, anazalisha silaha, uchumi wake unakuwa, pamoja na maumivu makubwa aliyopata katika vita vya Vietnam. Wakaanza kujiuliza watu wa Ulaya. Aliyezinduka wa kwanza mwaka 1965 ilikuwa ni Mfaransa. Wamezinduka, wanaanza sasa kununua na wao, maanake kila mmoja alikuwa anatunza dola nyingi kwa kujua hizi dola ni dhahabu, ukitaka saa yote dhahabu unaipata. Jenerali Charles wa Ufaransa akawa ni wa kwanza, akaona kuna mchezo hapa unachezwa, akakusanya dola nyingi akapeleka Marekani, tupe dhahabu. Marekani akamwambia, kwani unataka nini? Wewe sema unachokitaka tutakupa, lakini dhahabu sio lazima. Wewe unataka nini kwani? Yaani tukupe bidhaa au chochote unachokitaka? Hataki kutoa dhahabu kwa sababu kwa kipindi kirefu ameuza makaratasi, amechapisha makaratasi, akaweza kusustain kwenye vita. Akakataa kuuza kwa dola yake, akakataa kuuza dhahabu. Wazungu wenzao wakashtuka, wakasema kama mwendo ndio huu, kila mmoja achapishe makaratasi, kwani nini? Mchezo ukaendelea. Ndio katika historia unaweza ukasoma kitu kinachoitwa Nixon Shock, kwamba sasa Marekani ikaanza kuwa katika hali ngumu, kwamba kila mmoja ameelewa mchezo na yeye anaendelea na mchezo wa kuchapisha. Karatasi haina thamani, lakini unanunua kitu chenye thamani. Yeye anachapisha makaratasi, anachukua vitu vyenye thamani. Nixon mwaka 71 akatangaza kwenye TV kwamba kwa muda huu, kwa muda tutasimamisha Kuweka uwiano baina ya dhahabu na dola. Yaani kwa kipindi dola itakuwa haiakisi dhahabu kwa kipindi fulani, lakini kwa hakika haikuwa kipindi, mpaka leo hii ule muda unaendelea. Sasa kwa sababu walimwengu waling'amua, na ndio wanasema kwamba muuza nyanya pia anaibiwa. Walimwengu walipong'amua vile, wakaamua kuingia uwanjani, akaona sasa mchezo ni mgumu. Ndio utasikia kisa cha petrodola. Akaona namna ya kulazimisha dunia irudi kwa nguvu kwenye dola. Akaenda Nixon akakaa na mfalme wa Saudia Faisal na nchi mbalimbali za Kiarabu, Qatar na wengine, makubaliano ya ulinzi wa nchi hizo, lakini kwa sharti kwamba mafuta ghafi yasiuzwe duniani ila kwa dola. Hakuna sinema mbaya aliyocheza Marekani kama hiyo, ambayo mpaka leo hii tunaugua maradhi haya ya dola. Kwa hivyo uwe uchumi wako mkubwa utakavyokuwa, wewe ni Mchina, uchumi wako unakuwa kwa kasi kuliko wa Marekani, kasi ya kukua kwa uchumi ukitazama GDP. Lakini ukitaka mafuta ambayo ndiyo energy ambayo kwa asilimia zaidi ya 70 inatumika duniani mpaka sasa hivi kuliko gesi, kuliko madini mengine, lazima kwanza ununue dola alafu ndio ukanunue. Hakuna kukimbia. Sasa mtu wa kawaida anaibiwa vipi? Kwa sababu unapochapisha dola za ziada, kwa sababu haya wanasema kitaalamu, mchezo waliocheza ni mchezo ambao katika watu milioni 1 anaweza kuujua mtu mmoja. Yaani kuna vichwa ambavyo vimecheza michezo katika mambo ya kifedha na dunia mpaka leo hii inaumia. Sema vijana wako wengi hapa wasomi, mkamsome mtu anaitwa JPM, JP Morgan. Na watu wengi wanafahamu kwamba ukizungumza kuhusu Federal Reserve Bank Marekani, wanafikiria kwamba ni benki ya serikali. Ni benki ya mtu. Lakini ikitoa pesa kwa serikali, ikiazima serikali, ikiichaji serikali, ikiamua tuchapishe, tuchapishe. Na jina la Federal Reserve Bank ni makusudi liliteuliwa. Ukasome hata rais wa Marekani aliuawa na marais kadhaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maamuzi gani? Kwa nini Saddam Hussein alipoamua kwamba kuanzia sasa Iraki itauza mafuta yake kwa euro, pale ilionekana sasa amepiga Pentagon. Amejaribu sasa kuchokonoa jambo kubwa sana. Hakuchukua muda. Mengine yote yalikuwa madogo ila hili la kusema sasa nitauza mafuta yangu kwa euro, hili halikuwa dogo. Mahangaiko yote ya Gaddafi Afrika kutaka kuiunganisha Afrika iwe sasa ina sarafu na noti yake maalum, iwe inaakisi gold, dhahabu, safari yake iliishia njiani. Sasa kila unapochapisha dola ya ziada, maana yake ile PP ya dola iliyokuwepo inashuka, ile purchasing power yake inashuka. Kama nilifanya kazi mimi nikalipwa dola 1000, zile dola 1000 baada ya miaka 5 zina uwezo wa dola 1000 tena? Purchasing power yake inashuka, tayari ushaibiwa. Umeibiwa kwa sababu ulichopewa wewe ni thamani ya ulichokifanya. Ile thamani haishuki, iko pale pale. Thamani ya ardhi niliyoinunua mimi miaka 10 iliyopita, nimenunua kwa dola 10,000. Kwa nini leo ile ile ardhi inauzwa dola 30,000? Au ile 10,000 ile ile, kwa nini haiwezi kununua vitu vilivyokuwa inanunua jana? Kwa hivyo kila panapochapishwa zaidi, Purchasing power ya zile zilizokuwepo zilizotangulia inashuka. Na kwa kuwa pesa zetu zinaambatana zote na dola na tunaweka akiba ya dola, kila mtu anaumia. Na kwa kuwa hatuwezi kununua mafuta ila kwa dola, hapo ndipo unapokuja kwamba muuza nyanya anaibiwa vipi? Kwa sababu nyanya zile tangu zitoke shambani mpaka zimfikie zimebebwa kwenye usafiri, na ule usafiri unatumia nini? Mafuta, na yale mafuta yamenunuliwa kwa dola. Kwa hiyo aliibiwa tangu kule kwenye dola, kisha uwizi tunakuja kugaiwa wote, kila mmoja kaibiwa kidogo kidogo, mpaka yule anayekaanga nyanya ili azile ana sehemu ameibiwa katika nyanya zile. Kaibiwa na nani? Na Marekani, katika zile nyanya anazikaanga. Kwa hiyo muuza viazi anahusika, husiki? Lakini kilichomuibia nini? Zukhrufal qawli, soko huria, soko la kimataifa. Dunia hii ni kitu kimoja, nunua na kuuza wanavyotaka. Ushaitani unapenya katika maeneo kama hayo. Kwa hiyo tunapomzungumzia minal jinnati wan nasi, hawa watu mashaitani, akili walizopewa mambo kama haya, mpaka mtu wa kawaida aweze kung'amua kwamba anachomolewa wapi. Acheni katika mitandao sasa, kwamba kila unaponunua wewe bando, wale wenyewe wenye mtandao wao wanachukuaje? Hii kampuni unayoiona hapa, kampuni ya simu, ni agent tu, ni wakala tu wakati, lakini mwenyewe muhusika ni nani? Anachukua vipi, kiasi gani? Hii ni nukta moja katika nukta ambazo nimependa kubainisha katika hili. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.